Miundombinu ya skuli ni hatua endelevu, kwani tunaendelea kuongezeka, na kwa hivyo hatua za ujenzi wa madarasa haya 6 ya skuli ya Sebleni kwa kushirikiana na viongozi na wananchi wa jimbo hili ni kielelezo mojawapo cha jitihada za kuzifanyia kazi changamoto za ukosefu wa madarasa ya kusomea zinazokabili skuli zetu. Lengo la jitihada hizi, kama nilivyosema awali, ni kuhakikisha kila mtoto wa Zanzibar mjini na vijijini anapata haki yake ya elimu katika mazingira yaliyo bora. Natumia fursa hii kuwahimiza wazazi wenzangu kusimamia na kufuatilia vijana wetu ili kuhakikisha wanatumia vyema fursa ya kupata haki yao ya elimu. Katika kuhakikisha kuwa hakuna mtoto anayekosa fursa hiyo, serikali kwa kushirikiana na shirika la UNICEF na taasisi ya Education Above All ya Qatar imesaini mkataba wa mradi unaogharimu dola za Marekani milioni 3. Mradi huo una lengo la kusaidia kuwarudisha skuli watoto wenye umri kati ya miaka 7 na 14 walio nje ya elimu rasmi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali itaendelea kuziunga mkono jitihada zinazoanzishwa na viongozi na wananchi za kuanzisha ujenzi wa majengo ya madarasa na miundombinu mengine ili tufikie dhamira yetu hiyo. Serikali kupitia fedha za mkopo wa shirika la fedha la dunia imedhamiria kutumia sehemu ya fedha hizo kupunguza changamoto za upungufu wa madarasa kwa kujenga madarasa mapya 1131 yakiwemo yale yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi na kujenga madarasa mengine mapya kabisa. Vile vile serikali itazifanyia ukarabati skuli za msingi na sekondari pamoja na kujenga vyoo 1963 katika skuli mbalimbali Unguja na Pemba. Aidha, tutajenga nyumba za walimu 10 katika visiwa vidogo vidogo na kununua madawati 8,000 kwa ajili ya wanafunzi 24,000 wa skuli za msingi. Ni matumaini yetu kuwa fedha hizi zitasaidia sana katika kuondoa changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya elimu nchini. Ombi langu kwenu wananchi, tushirikiane katika kuhakikisha kwa pamoja tunafanikisha malengo haya ya serikali. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamalizia hotuba yangu, natoa shukrani zangu tena kwa kupata mwaliko wa kuja kushirikiana na viongozi na wananchi wenzangu kushuhudia hatua hii muhimu ya maendeleo katika sekta ya elimu nchini. Napenda nihimize umuhimu wa kuyatunza majengo haya na kuyafanyia matengenezo kila inapohitajika. Tuwe na utamaduni wa
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.